Swala la kupotea au kutekwa halijaanza leo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Simon Sirro amesema kutekwa kwa msanii wa kizazi kipya Roma Mkatoliki na wenzake watatu ni tukio kama matukio mengine ya aina hiyo yaliyowahi kutokea na sasa uchunguzi unaendelea. Akizungumza na waandishi wa habari leo, Kamanda Sirro amesema ni vyema jeshi hilo likaachwa lifanye kazi yake, lakini pia amewasihi wanaozungumzia suala hilo mitandaoni kutoingilia majukumu ya jeshi hilo.
Inaonekana tukio lilitokea tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2017 majira ya saa 5:40 usiku huko maeneo ya Masaki, kwenye studio inaitwa Tongwe Record, kwamba ilikuja Noah ambayo namba zake hazikusomeka, kuwa na rangi ya silver na watu watano. Watu hao waliingia kwa nguvu ndani ya ile studio, na baada ya kuingia kule walichukua television moja, wanasema aina ya Sony, lakini walichukua kompyuta moja, walichukua na kamera moja. Lakini ndani ya ile studio kulikuwa kuna vijana wapatao watatu, pamoja na Ibrahimu walikuwa wanne. Lakini nimeona mitandao mingi inazungumza, jana inaonekana wasanii walikutana, lakini nikajiuliza, hivi angekuwa haya matukio yanapotokea ya uhalifu watu wanakutana, ingekuwaje? Kwamba ikitokea sasa ni watu wameibiwa pale Kariakoo, wote Kariakoo wanakutana, wanatoa shindikizo. Jamani, kazi hii tumepewa kwa mujibu wa katiba na ni lazima tutimize wajibu wetu. Lakini bahati mbaya kuna watu wanakuwa zaidi ya polisi, kuna watu wanataka kutuzungumzia sisi. Kuna mtu amekuwa sasa ndio kamishna Sirro anazungumzia habari ya upelelezi. Naomba mtuamini, kila mtu yuko vita na hili, kwa sababu hawa vijana sidhani kama kuna kosa wamelifanya, na hata kama kuna kosa utaratibu unafahamika. Ninaamini ni tukio kama matukio mengine, kwa hiyo tupeni muda tupeleleze. Ndugu zangu, muelewe, wakati wanayafanya haya matukio hawakuja kuniambia kamishna Sirro tunakwenda kufanya, au sio? Ujambazi unapotokea hawanaambii kamishna Sirro tunakwenda kufanya. Wanafanya tukio, baada ya mwezi tunawakamata na natangaza, au sio? Kwa hiyo habari ya tukio limefanyika, mngekusema kwamba kamishna Sirro hilo tukio si wanakuja mnapanga nao, kwa hiyo unajua hata wanapokwenda, au sio? Sasa tukio amefanya mtu mwingine, mi kazi yangu ni kupeleleza. Sasa ukiniambia mbona mmechelewa sana, sasa matukio mengine mbona yakitokeaga huwa mniambia tumechelewa? Ni matukio kama tukio mengine, ujambazi, wizi, ni tukio kama tukio. Kwa hiyo tukio limetokea katika vijana wetu, tunafuatilia. Kwa hiyo ukiniambia hali ikoje, mimi niseme tu ni hali ni ya kawaida sana, kwa sababu ukiangalia watu wa Tanzania tuko wangapi, tukio limetokea katika hawa vijana. Sasa uwezo ukaconclude kwamba hali ni mbaya kwa sababu hao vijana wametekwa. Kikubwa ni kwamba tukio limekuwa reported na sisi tunashughulika na tutapata majibu, kwa sababu wahalifu siku zote wapo na wahalifu wapo, na ndio maana jeshi la polisi lipo. Kwa hiyo niseme mimi nalichukulia kama tukio la kawaida ambalo wanasema ni kuteka, na haijaanza leo wala haijaanza leo Tanzania hii, ni matukio yanatokea na mwisho wa siku tunapata majibu. Kwa hiyo kimsingi ni tukio la kawaida, upelelezi unafanyika. Kikubwa tu ni kwamba tusaidiane na swala.